Niongee kwa kifupi. Kwanza nimeona mada namba 1 ikiuliza kwani Gachagua aheshimu makabila zingine? And my point is very clear. Kama hukuchagua Kenya Kwanza na una expect Rigathi Gachagua akupee respect, my friend, umetudanganya. Kwanza naomba msamaha mimi kama jamii ya Kikuyu kuomba ndugu zetu wa Nyanza ambao mnaitwa watu wa kung'oa reli, watu wa kurusha mawe na Rigathi Gachagua. Lakini pia hata nikiomba radhi, nataka nimkumbuze huyu jamaa anaitwa Rigathi Gachagua ni mtu wa Nyeri, wale wanaume wa kupigwa na mabibi zao. Na si hivyo tu, hata Kibaki mwenyewe alikuwa Nyeri. Hiyo upole yake najua mnakumbuka, hata yeye alikuwa amefinywa na Rusi. So kama wewe ni wa Nyeri, either wewe ni mwenda wazimu ama unapigwa na bibi yako. So mweke Rigathi Gachagua kwa hiyo category. Number two, jana tumeona viongozi wa Nyanza wameitwa na William Ruto katika ofisi. Hii ni mambo hii hata si madharau, hii ni mambo ya kukejeli. Nao viongozi wanatumwa au viongozi wanaitwa, wanalipwa. Na mimi nashangaa sana kwa nini mbunge wa Bondo mahali baba ametoka, pia yeye anataka kutuletea aibu ati yeye mwenyewe ataenda kuramba matako ya William Samoei Ruto. Ati huyu jamani wa kwanza ana represent baba katika bunge kama mbunge wa Bondo, na yeye hata naibu anaitwa na William Ruto anaenda kumramba makende yake huko. So my point is hii chama yetu ya ODM iko na constitution. Katika kitu inaitwa party tribunals iko stated whether you are a destroyer to your own party, resign, itisha fresh mandate, watu wakuchague tena. Si kila time ati tunaona ati Jalango ndiye anaongoza hiyo squad. Hao watu wa Bondo, hao watu wa Lang'ata walichagua hao wabunge wakiwa najua wako katika Azimio, hawakuwa wanataka Kenya Kwanza. So hao wabunge wote walisign wakuja waitisha fresh mandate. Ya mwisho kesho ni maandamano. Nimesikia kila mbunge akiwa akisema sisi wa Kikuyu tuendangi maandamano. Kesho tuko huko maandamano, tutakuwa sisi tunaongoza huko. Na nimesikia mnaitisha goons. Pia sisi tunaweza wapea watu wanaitwa Mungiki. Juu this time hii mambo ya kubembelezana, hii Mungiki tunaitwa, tunaweza introduce Mungiki katika squad. So asanteni sana, Mungu awabariki.